Jamani, nyie kweli au naota? Jamani, mambo zenu shoga zangu.
Poa, habari yako?
Salama za siku nyingi.
Nzuri za huko.
Za huko hata sio nzuri. Yaani nimetoka nyumbani, huu mguu mnaona nilikuwa nakuja kwenu. Na wiki hizo mbili kila siku naenda klabu siwakuti. Aya, kama juzi nimewanunulia makeivanti nikajua mtakuja na wapigia simu ampatikani. Yale makeivanti nimewawekea mpaka nimechoka nikaamua kunywa yote yakaishi. Nimepotelea wapi au mmenitenga mimi nimewakosea nini nyie?
Labda tu nikwambie kitu ambacho ukijui. Sisi sio wa level hizo, yani sio wa klabu, sio wa pombe, sio wa kwenda wapi. Na kitu ambacho ukijui, kuna mtumishi wa Mungu, mchungaji aliyobarikiwa na Bwana, anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Siku hizi sisi tumeokoka, tunamtumikia Mungu, sisi ni watu wa Mungu saa hizi. Kwa mambo hayo unayosema sisi saa hizi hatufanyi. Kipindi kile tulikuwa tunapotea. Kwa hiyo na wewe tunakushauri shoga yetu, nenda katoe hizo nywele, sijui bleach hizo, nenda katoe hizo kucha.
Mmejua kunishawishi.
Anafufua misukule. Anaponya magonjwa, uwe na kisukari, pumu, vyote.
Kwa hiyo Huyo Prophet James Ndayishimiye ina maana ukiona pumu inapona, sijui una tatizo gani linapona.
Havipo. Sio pumu tu, anatoa mpaka majini.
Ndio. Yaani umerushiwa majini, wamekuloga, anakuponya.
Unavyomwona.
Labda wewe ndo usiamue. Kwa hiyo sisi mambo hayo unayotuambia sasa hivi hatupatani nayo sasa hivi, yani makeivanti habari ya, yani huko hata sehemu hizo za yani hata kukanyaga tukanyage shoga yetu.
Hamna shida, mimi pamoja na nyie.
Hana gharama. Yaani yeye Mungu amemweka atumikie bila gharama yoyote. Ukimpigia kwenye simu ukiona tatizo lolote panapouma ni hapo hapo unapona.
Na huu mguu unaotuona huu. Tumetoka hapo kituo cha watoto yatima, tumepeleka msaada.
Hey, kwa hiyo huyo Prophet hadi misaada anatoa.
Alituagiza Ashindwi kitu yule. Ni mchungaji haswa.
Hapa inabidi tufanye juu chini mnipeleke.
Na ni mwamba.
Au mnipe hata namba zake jamani aniombee kwenye simu.
Na hivi jioni kuna maombi tunafanya jioni, maombi kupitia simu.
Hey.
Kwa hiyo shoga tu tunakushauri tu kwa upendo. Tunakushauri twende tu kachoo hizo nywele zako shoga yetu, na kucha hizo na mavazi ubadilike.
Uwe mtu mzuri wa kumpendeza Mungu. Maana ukibadilika.
Sawa, mimi nimekubaliana na nyie. Twendeni basi.
Haya basi.
Twende.
Yitwa Prophet James Ndayishimiye. Haleluya.